Karibu tena mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa masomo yetu na vipindi vyetu kutoka katika chaneli hii. Leo tutakuwa na somo lisemalo dhambi ya ushoga na hukumu yake. Kabla ya kuanza, tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, asante kwa kutujalia fursa nyingine tena ya kulifunua na kulijifunza neno lako takatifu. Tuomba Bwana utujalie uwezo wa kulishika na uwezo wa kulielewa, hata yeyote atakayesikiliza na kutazama, Bwana ikapate kumbariki zaidi, akapate kukuelekea wewe. Ni kupitia jina lako naomba na kushukuru, amina. Basi leo tutakuwa na somo lisemalo dhambi ya ushoga na hukumu yake. Dunia sasa imefikia mwisho wake. Wanadamu wanapofikia hatua ya kudai haki ya mapenzi ya jinsia moja itambuliwe. Hebu tazama kidogo hapa.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa idhini kwa makasisi wa kanisa hilo kutoa baraka kwa watu walio kwenye mahusiano ya jinsia moja. Hayo ni mabadiliko makubwa ya kisera na mtizamo ndani ya Kanisa Katoliki katika kile Vatican imesema yanalenga kulifanya kanisa kuwa jumuishi kwa kila mmoja.
Basi hiyo haitoshi, madhehebu mbalimbali yanapotoa matamko ya kutambua wapenzi wa jinsia moja.
Marriage for Catholics.
Ndoa ya mashoga kwa Katoliki.
When will this pointless taboo be eliminated?
Ni lini mwiko huu usio na maana utaondolewa?
When the Church has a brave revolutionary resolute pope, qualities none of which I
Wakati kanisa lina mapinduzi jasiri, papa shupavu, sifa ambazo sina hata moja.
What a shame.
Aibu iliyoje! Licha ya hivyo, ushoga sio dhambi.
Even though homosexuality is not a sin, sexual acts outside of marriage are.
Tendo la mapenzi nje ya ndoa ni kwa mujibu wa Biblia, ngono ilikusudiwa kwa ajili ya uzazi pekee.
According to the Bible, sex is intended solely for procreation, therefore between a man and a woman.
Kwa hiyo kati ya mwanamume na mwanamke.
Can't the Bible be upgraded?
Biblia haiwezi kuboreshwa.
The Bible is not an iPhone.
Ala, Biblia sio iPhone.
Again, what a shame.
Tena aibu iliyoje!
Not at all.
Siyo chochote kinachoweza kuboreshwa kama iPhone hatimaye huishia kwenye bin na kubadilishwa katika mtindo wa gharama kubwa zaidi.
Anything that can be upgraded, like an iPhone, eventually ends up in the bin, only to be replaced by a more expensive model. The Bible has endured for a very long time, and its value has changed little, if at all.
Biblia imedumu kwa muda mrefu sana na thamani yake imebadilika kidogo ikiwa kwa ujumla. Kwa sababu hiyo iweze kuboreshwa?
Because it can't be upgraded.
Exactly. I suppose it's not even a matter of upgrading, it's more a matter of somehow bridging the enormous gap between the sacred and the sinful.
Hasa nadhani hata sio swala la kuboresha, ni swala la kwa namna fulani kuziba pengo kubwa kati ya watakatifu na wakosefu. Licha ya hivyo, hofu juu ya dhambi sasa haipo katika mioyo ya wanadamu.
Kuendelea na taarifa ni kwamba haki yetu, haki yetu ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mume. Maandamano hayo yanakuja wiki moja tu baada ya raia wa Australia Ian Castleman kuwasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana lilokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji.
Mapambano, mapambano, mapambano.
Kwa sasa wanasema wako tayari kufanya mazungumzo na uongozi wa nchi waziwazi kuhusu matatizo wanayokumbana nayo na jinsi gani wanaweza kubaliwa na jamii.
Basi jiulize swali jepesi kwamba je, kwa namna hiyo dunia inaelekea wapi? Hebu tuendelee na somo. Nini maana ya ushoga? Ushoga ni makufuru ambayo mwanamume hulala na mwanamke mwenzake mfano wa vile afanyavyo kwa mwanamke. Ushoga ni mapenzi ya jinsia moja, yaani kinyume cha maumbile, ni machukizo, ni laana kwa ulimwengu. Huku nyuma walioshiriki makufuru haya waliangamizwa kwa moto katika miji ile ya Sodoma na Gomora. Tuone Mtume Paulo alitabiri kutokea makufuru haya katika siku za mwisho. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema, wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo hata Biblia imefunua jambo hili.
Kwamba mwanaume akayaacha matumizi ya asili ya mwanamke, mwanaume akamwaka tamaa juu ya mwanaume mwenzake. Ina maana kitendo cha kulala mwanaume na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni makufuru na ni machukizo mbele za Mungu. Mpenzi msikilizaji, ni matumizi gani ya mke ya asili ambayo wanaume wameyabadili na wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume? Bila shaka ni ushoga na kujamiana midomoni. Jambo hili limeleta kinyaa duniani. Serikali nyingi zimeruhusu mapenzi ya jinsia moja, zimehalalisha ushoga. Yapo na makanisa nayo yamehalalisha jambo hili. Makanisa mengine hata sasa yameunda vyama vya mashoga. Ni maajabu kabisa. Hebu tusome kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Biblia inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Bila shaka hizi ni dalili za kurudi kwa mwana wa Mungu. Jambo hili limeleta mshituko mkubwa kwa wanaompenda Mungu na neno lake. Kuhalalisha ushoga ni sawa na kuikataa Biblia, ni sawa na kusema hatumtaki Mungu. Tena waziwazi, ushoga ni makufuru, ni machukizo, ni laana, ni uzinzi uzidio kipimo. Lakini neno lilitabiri kuwa wakuu toka katika nchi mbalimbali wangefanya shauri pamoja na kutafakari ubatili. Hebu sasa usome kwa makini sana jinsi Biblia inavyoonya juu ya jambo hili chafu. Tuende pamoja kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Kwa hiyo hapa Biblia inafunua kwamba kumbe mwanamume kulala na mwanamume mwenzake kama jinsi anavyolala na mwanamke ni machukizo na ni laana, na hukumu yake anapaswa afe, hukumu yake ni kufa, ni kuuawa. Ndugu msikilizaji, unapoona ulimwengu sasa ukiwa wenye kupendelea machukizo kama haya, ujue unamkufuru Mungu aliyeumba mtu mume na mtu mke. Je, mpenzi msikilizaji, na wewe unaunga mkono machukizo hayo? Neno la Mungu linaendelea kuonya mambo yafuatayo. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22, Biblia inasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Narudia, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Kwa hiyo Biblia inazidi kuonya na kukemea habari ya mapenzi ya jinsia moja. Ni ushoga huu ndio ulioangamiza miji ya Sodoma na Gomora. Malaika walipoingia Sodoma wakiwa katika mji wa Lutu, wenyeji wa Sodoma, vijana kwa wazee, walikusanyika wakitaka kufanya machukizo haya, tena ni kwa nguvu. Biblia inasema wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajamjua mtu mume. Nawasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ili watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu, yani wale malaika, wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Kwa hiyo hapa tunafunuliwa kitendo cha mambo ya ushoga yaliyotokea kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Wanadamu wa kipindi hicho wa Sodoma na Gomora walifikia hatua ya kutaka kufanya ushoga, kulala hata na malaika.
Yaani utaona kiasi gani dhambi ilivyoathiri maisha ya watu. Hofu iliondoka ya kumwogopa Mungu hata ya kuogopa dhambi, ikafikia hatua wanataka hadi kulala na malaika. Hebu tuendelee, maandiko yanaendelea kusema. Wakati wa jioni, wageni wawili walikaribia lango la mji, walionekana kama wasafiri wakija kupumzika kwa ajili ya usiku. Hakuna hata mmoja aliyeweza kutambua kuwa ndani ya watu hawa wanyenyekevu kulikuwa na hukumu kutoka mbinguni. Na wachache waliota ushoga. Wengi hawakutazamia kuwa kwa kuwatendea vibaya wajumbe hawa mbinguni kungelifikia kiwango cha juu cha maovu yao, na hivyo hukumu katika mji wa kiburi. Wazee na Manabii, ukurasa wa 137, aya ni ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba kitendo cha kufikia hatua ya wakazi wa Sodoma na Gomora kufanya mambo ya ushoga, hukumu yao ilikuwa imefikia mwisho. Nikwambie kwa ufupi, ndugu msikilizaji, unapoona ulimwengu ukihalalisha ushoga, mnapoona na makanisa yakihalalisha ushoga, tunapenda ujue kuwa dunia imefikia kiwango cha juu cha uovu na imefikia mwisho wake. Huu ni uzinzi uzidio kipimo. Na kama Mungu alivyoleta hukumu ya moto katika ile miji ya Sodoma, ndivyo ataleta hukumu na moto katika wakati wetu huu. Unajua wengi hawafahamu, lakini matukio kama haya yatakuja yatokee ya hukumu, watu wakiwa bado hawajajiandaa hata kutubia dhambi zao. Tufani inakuja na yatupasa tujiweke tayari kwa ajili ya ghadhabu kwa kufanya toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ataondoka na kuitikisa dunia kwa kitisho. Tutaona taabu pande zote, maelfu ya meli zitatozwa katika vilindi vya bahari, manowari zitazama, na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara. Mioto italipuka pasipo kutegemewa, na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuzima. Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali katika ghadhabu za moto. Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri. Mwisho ukaribu, mlango wa rehema unafungwa. Oho, hebu na tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumuite maadamu yu karibu. Katika mandhari za zama za mwisho, historia ya dunia hii, vita vitapamba moto. Kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake, mali na maisha vitateketea kwa moto na mafuriko. Tungejiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo anakwenda kuandalia wampendao. Kabla mwana wa Adamu hajaonekana katika mawingu ya mbinguni, kila kitu cha asili kitasukwasukwa kwa miali ya radi kutoka mbinguni, ikiungana na moto duniani, vitasababisha milima kuwaka kama tanuru na kumwaga nje mafuriko yao ya matope juu ya vijiji na miji. Nafikiri hapa mmeona hata tukio hili limetokea Tanzania katika mkoa fulani. Miji imesukwasukwa, imepotezwa. Hayo yote ni kwa sababu ya laana. Laana inazidi kuongezeka kwenye hii dunia na Mungu anazidi kuhukumu, na anatoa wito kwa wanadamu kwamba tunatakiwa tufanye toba ya kweli kabla mlango wa rehema haujafungwa na kabla Mungu hajarudi katika ujio wake wa mara ya pili. Mabonge ya miamba iliyoyeyuka ikitupwa katika miji na milipuko wa vitu vilivyomo ardhini vitasababisha maji kuchemka na hivyo kurusha juu miamba na ardhi. Kutakuwako na matetemeko makubwa mno na maangamizo makubwa ya binadamu. Hii ni Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 2 ukurasa wa 22 mpaka ukurasa wa 24. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, majanga kama haya ndiyo yaliyotupata hivi karibuni. Nafikiri wengi tunakumbuka tukio lililotokea huko Arusha. Ni wakati wa kuwaombea viongozi wetu waepuke kuruhusu uchafu huu na hukumu ya Mungu kuliangukia taifa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kwa hiyo wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu.
Walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo hata wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ulimwengu unapoandika sheria inayohalalisha ushoga, kitendo hicho tu ni kwamba wamebadili amri za Mungu, wameziasi sheria, na laana na hukumu lazima vije kwa haraka. Hebu tuone Nabii Isaya anasema mambo yafuatayo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndivyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Hiyo ni Isaya sura 24 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hebu tuendelee. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 2, neno la Mungu linasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Fungu hili hutufundisha ya kwamba ndoa ni kati ya mume na mke. Full stop. Imekuwaje wachungaji makanisani kudiriki kufungisha ndoa ya jinsia moja? Jiulize swali kama hilo. Huo ni udanganyifu wa mashetani na ni mafundisho ya umizimu, yaani ni mafundisho yanayotoka kuzimu kwa shetani. Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote ili kuwakusanya kwa vita ya siku ile ya Mungu Mwenyezi. Hii ni kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Uchambuzi wa fungu hili ni hivi kwamba roho za mashetani zinatoka wapi? Namba moja, zinatoka katika kinywa cha yule joka. Joka maana yake ni shetani. Soma Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Namba mbili, zinatoka katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama ni nani? Mnyama ni upapa, yani Vatican. Ni ufalme wa mwisho uliotabiriwa kutawala hii dunia kwa mujibu wa unabii wa Danieli sura ya 7. Utasoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Jambo la tatu, zinatoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Ni Uprotestanti ulioasi, yani ni Marekani. Utasoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 18. Hata hivyo, unabii ulitabiri mambo yafuatayo. Sikiliza kwa makini. Unabii ulitabiri mambo yafuatayo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo wale wanaomheshimu Mungu watatoka ili wasishiriki uovu huu mkuu wa kizazi hiki, kwamba watu wanasikiliza mafundisho ya mashetani. Biblia inaendelea kusema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Hiyo ni Ufunuo sura 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kwa hiyo kuna baadhi ya laana na dhambi zinazotoka katika matamko mbalimbali ya madhehebu mbalimbali. Mungu anazisikia, Mungu anaziona na Mungu atazihukumu muda sio mrefu. Lakini Luka sura ya 15 mstari wa 10 anasema, na waambie vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kwa hiyo hii ni saa ya mwisho ambayo Mungu anawaita watu watoke katika madhehebu ya kibabeli, madhehebu yanayokumbatia mafundisho machafu, mafundisho maovu na laana mbalimbali ambazo zinazidi kupigiwa kampeni katika dunia hii. Ulimwengu utagawanyika. Ulimwengu utagawanyika katika makundi mawili, wale wanaozitii amri za Mungu na wale wanaokataa amri za Mungu na kugeukia mambo ya umizimu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, fanya maamuzi yatakayokupatia furaha ya milele. Hii siyo saa ya kusikiliza, hii ni saa ya kumtazama Mungu, hii ni saa ya kutubu, hii ni saa ya kufanya maamuzi.
yatakayokuokoa, yatakayokufanya urithi uzima wa milele. Hebu tuendelee kuona maana ya usagaji. Ni mapenzi ya jinsia moja kati ya mwanamke na mwanamke. Ni kinyume cha maandiko matakatifu. Hata hivyo, ni utimizwaji wa unabii uliotabiriwa zamani na Mtume Paulo kama ifuatavyo. Anasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hicho ni kitabu cha Warumi sura ni ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 37. Ni matumizi gani ya asili ambayo wanawake wamebadili? Ni matumizi gani ya asili ambayo wanawake wamebadili? Ndoa ya mke na mke, yaani usagaji, na ndoa za mikataba. Biblia inaonya, inasema, usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Ni Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 20. Biblia tena inaendelea kusema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume nawe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke nawe na mume wake mwenyewe. Ni Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2. Biblia inaendelea kuonya, inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsini mwake. Hii ni Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Yaani ukitaka usiwe na akili kabisa, fanya uzinzi. Miongoni mwa mambo yanayoondoa akili miongoni mwao ni laana ya uzinzi. Kwa hiyo maneno haya ya maandiko, ingawa hutufundisha kuchukia zinaa, lakini pia yanamaanisha kuwa ndoa ni kati ya mume na mke. Ndoa sio kati ya mke na mke wala kati ya mme na mme. Lakini usagaji ni kubadili matumizi ya mke ya asili. Yaani inawezekanaje mwanamke akalala na mwanamke mwenzake? Kwanza mtoto atapatikanaje? Unaona? Kwa ni laana hiyo hiyo ambayo inakuja kuilamba hii dunia. Biblia inaendelea kusema kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6, anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo utaona ni mke na mume ndio wanaokaa sehemu moja na kutengeneza familia. Lakini pia ziko mila nyingine katika baadhi ya makabila zinazofanana na jambo hili. Eti mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzake, wenyewe wanaita ni nyumba ntobu, na hivyo anakuwa cha wote. Maana kiukweli hana mwanaume aliyemuoa. Yaani ukuta mwanamke amezeeka, hana watoto, anamuoa mwanamke mwenzake, halafu huyo mwanamke aliyemuoa anamruhusu afanye uzinzi na mwanaume yoyote. Hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Hakuna mwanamke anayeweza kuoa mwanamke mwenzake na wakazaa mtoto. Hata hivyo, Mungu muumbaji hajawahi na hatawahi kuunganisha watu wa jinsia moja. Hakuna mibaraka kwenye jambo hili. Mungu hawezi kamwe akaribariki. Ingawa kuna wachungaji wa siku hizi za mwisho wanaojaribu kufanya hivyo. Wachungaji wa namna hii ni vipofu na wanastahili kuonywa na wanastahili laana na mapigo makuu mbele za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura 56 mstari wa 10 anasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Kwa hiyo wachungaji wanaobariki ndoa za jinsia moja, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, hao wote ni vipofu, hawajui neno la Mungu. Na kama ni vipofu, ni watu wa namna gani? Biblia imekwisha kuwataja katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, mtu wa mshahara si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia Kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Kwa hiyo wachungaji wa namna hiyo wote hao ni wachungaji wa mishahara. Wanachoangalia ni fedha na mapato, hawaangalii mambo ya umilele, hawajali roho za watu. Kwa hiyo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tupo katika kipindi cha mwisho. Hukumu za Mungu zitashuka na wanadamu ambao hawajajiandaa hivyo watapotea milele. Katika vizazi vyote, uovu unapofikia kiwango hiki, Mungu huingilia kati ili kuweza kukomesha uovu wa namna hiyo. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7 anaendelea kuonya, anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya kuangamiza kwa moto. Ulimwengu unapoleta sera ya ushoga na usagaji, tujue hakika ya kuwa hukumu ya Mungu kwa wale watendao makufuru haya itawajia katika mapigo 7 ya ghadhabu kali ya Mungu. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ni ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Kwa hiyo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, dunia sasa ipo katika mwisho wake. Mapigo yapo karibu na Mungu atayashusha. Tunatakiwa kujiandaa, tunatakiwa kuamka, maana hii siyo saa ya kusinzia. Saa ni saa ya kutoka katika usingizi, ni saa ya kuamka, maana mwisho ukaribu.